Bo, kikosi bado hakijakuwa tayari kwa ajili ya msimu unaokuja. Sababu gani? Hii ni mechi yetu ya pili tunacheza. Mechi ya pili tulicheza mechi ya kwanza na Bandari na hii mechi ya pili. Donc inatubakilia tucheze karibu mechi nyingine mbili au tatu kwa kusema kama kikosi kinakuwa tayari. Ila mechi ya leo ni mechi yenyewe tulijua kama itatusaidia sana kuhusu nani intensity ya mechi. Okay? Unaona Singida na Tenta walianza tokea tarehe 6 tarehe 7 mwezi wa 7. Tulijua kama watatusaidia sana kwa ngambo ya intensity na ili kaonekana. Ila mie lengo yangu naliambia wachezaji objectif ya mechi ya leo kwangu mie ni angalie namna gani timu itajiorganize. Organization ya timu. Tuko na mpira tutafanya nini, hatuna mpira tutafanya nini. Ndio ilikuwa lengo yetu kuwina. Bon, ile walai naweza kukwambia ni ukweli kabisa kuwina, na aliwaambia haina nani yoyote kwangu. Niangalie organization na ile nadhani 80% naona kama vijana walifanya vizuri, na njoo ni furaha yetu na kocha msaidizi wangu yuko hapa, furaha yetu ni ile.
Kwa kile ambacho tumekishuhudia mwalimu, eneo la ulinzi, eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji, bado eneo la ushambuliaji umeonekana kuwa na changamoto.
Ndio.
Kipi ambacho unakifanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi kuhakikisha kwamba pamoja na kuitengeneza timu kuanzia nyuma, lakini eneo la ushambuliaji unakwenda kutibu kile ambacho kilikuwa kinaisumbua Coastal Union?
Bo, kia kwanza tulicheza mechi ya Bandari. Tulikuwa na shida kwa kufika mbele ya goli. Unasikia? Namna mpira unatoka nyuma kwa siku shambulia, tulikuwa na shida. Na hii wiki moja tokea tulicheza na Bandari tulifanyia kazi sana na washambuliaji. Ukaona leo tunatoa mpira bila tatizo yoyote. Unasikia? Na kingine kuhusu kushambuliaji ni filosofi. Unasikia? Na wachezaji wote wanajua filosofi yangu, gisi naliwaambia namna gani tunapaswa kushambulia. Unasikia? Na kila mtu anapaswa kucheza na maelekezo.